Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Leo tukiwa tunaendelea na magonjwa ya akili, leo tunazungumzia ugonjwa wa tano. Ugonjwa wa tano leo tunazungumzia kuhusu ugonjwa unaojulikana Kiarabu kama ittirabu al-aqli, yani mental disorder ama mental illness. Haya majina yote yanamaanisha kwamba huyu mwanadamu ama huyu kijana ambaye kwamba amepata magonjwa kama haya anapoteza uwezo wake wa akili. Yani akili yake sasa imeanza kuchanganyikiwa na kufanya mambo na tasarufati ambazo kwamba sio sahihi. Na hii sababu kubwa ambayo kwamba wataalamu wameelezea ni kuhusu masuala ya genetic, yani ki upande wa familia, ima upande wa baba ama upande wa mama. Kwa hiyo hapa katika kutibu ugonjwa watu wanakosea aina mbili. Kuna wengine ambao kwamba wanadhani kwamba ni yani majini ama ni mas, watu wanamfanyia kisomo, lakini huyu kijana anakuwa hivyo hivyo bado yani huwa hapati nafuu. Na wengine yani wanafikiria vingine kwamba labda mtu amerushiwa vitu ama labda amekanyaga kitu kibaya, lakini kwamba sahihi ni kwamba huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine na yanatibika kupitia dawa za kuboost memory yake na kurekebisha mishipa yake ya ubongo. Kwa hiyo wale wote ambao kwamba wana ugonjwa kama huu waje ofisini, tutapatia dawa nzuri ambayo kwamba inaenda kutibu ugonjwa huu moja kwa moja. Na vile vile tunapenda kuelezea kwamba dawa hizi zetu tunapatikana katika ofisi zetu zote hapa kwetu Mombasa, Malindi na Lamu na Nairobi. Na pia vile vile tumefungua rasmi yani amalia ya hijama tunafanya hapa Mombasa kama hapo mnavyoona katika video, hijama hapa Mombasa tunafanya na Malindi na Lamu na Nairobi. Na kwa upande wa wanawake pia kuna wanawake ambao kwamba wanashughulika na masuala ya amalia ya hijama. Kwa hiyo watu ambao kwamba watahitaji hijama wataweza kubook kwa sahihi, na sasa tutaweka ofa ya 20%. Kwa hivyo 20% itakuwa ni ofa vile sasa tunafungua rasmi. Inshallah Allah atilie taufiki katika hizi amali zetu na ajalie iwe ni khalisan liwajhi alkarim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.